Nyingi sitokwenda nyingi leo, lakini leo nimekusudia kuizungumzia hii tu. Inshallah tukipata fursa kuendelea kesho, pengine itakuwa ndio siku yangu ya mwisho kabla kuondoka. Safari yangu ni kesho kutwa. Inshallah nitazimalizia sala za sunna zilizobakia hapo. Kutakuwa na sunati dhuha, umefahamu, kuna alwitri, umefahamu, kuna suna hizi nyingine ambazo kwamba tatawa zinasaliwa katika, tutakuja kuzitaja na umuhimu wake, na tumesema hizi zote zitaingia katika hesabu ya mtu mwokozi, namna gani mtu atakuolewa na hizi swala. Kwa hiyo inshallah tutakuja kumalizia kesho swala za sunna, lakini leo hasa tumezungumzia swala ambayo ni nyota, nyota katika swala zote kabisa. Hakuna swala bora kabisa zaidi ya sala ambayo mtu amelala usiku afu akaamka akasali. Hata ukipata raka mbili wewe jifanyie kabla alfajiri nusu saa tu, wewe weka alamu yako inalia, inuka, chukua udhu, sali raka zako mbili, umeshaingia katika grupu la watu wanaosali sala usiku. Ni sharafa almu'min qiyamu llail, watu wanatizama utukufu wao kutokana na visimamo vyao usiku. Inshallah leo nitamalizia hapa na tumuombe Mwenyezi Mungu sote atujalie na sisi tuwe katika hao ambao kwamba wanasimama usiku na wanakubaliwa amali zao. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Ya wal awwalin ya akhir ya dha quwwati matin ya arham masakin ahsin nafsaka al-mulku lillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka khayra hadha al-yawm fatuhu wa nusrahu wa nurahu barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fihi wa sharri ma ba'd. رب اجعل مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا تقبل دعاء. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا ربي إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.